Bwana, mara baada ya mchezo wa jana mnyama Simba versus Young Africans na mnyama kupoteza ngao ya jamii mbele ya Young Africans, tuko na shabiki wa Simba hapa, karibu tuzungumze, tumsikie na nini cha kuzungumza. Kwema ndugu yangu, uko vizuri kaka?
Kwema bwana, kwema. Salama kabisa.
Ngoja tunishikaje. Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa kabisa.
Bwana, jana mchezo umetamatika na mnyama amepoteza mbele ya Young Africans. Nataka kufahamu kwanza, ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini siku zote mimi nasema aliyeamka vizuri ndo anapata nafasi ya kupata ushindi. Lakini changamoto zimeonekana na ukweli umeonekana. Klabu ya Yanga wamejifunza kupitia timu yao, vile vile klabu ya Simba tumejifunza kupitia timu yetu. Timu yetu bila kupepesa macho, timu yetu tumejifunza vitu vingi sana. Yaani shabiki yoyote wa Simba amepata picha halisi ya timu ya klabu ya Simba. Ukiangalia timu yangu imeperform dakika 20 za mwanzo. Yaani baada ya hizo dakika timu ikapotea. Yaani kwa hiyo nikagundua changamoto zimeanzia benchi la ufundi, changamoto zimeanzia kwa viongozi wa Simba, changamoto zimeanzia kwa wachezaji wenyewe. Benchi la ufundi wana changamoto kwa wale fitness coach. Angalia wachezaji wanakosa fitness. Angalia Kibabage anajikuta anashikwa na nini na ile nini msuli kuvimba. Yaani msuli kuvimba inamaanisha kwamba mchezaji hayuko fiti. Umemkamata. Huyu Ancelotti the same. Kwa hiyo unaangalia kabisa fitness coach bado ana changamoto pale kwenye klabu ya Simba. Performance imeshuka. Wachezaji wana perform dakika 20, alafu dakika zingine 70 ni empty. Hiyo kuna changamoto. Lakini uongozi wa klabu ya Simba mpaka leo mi bado naulalamikia. Kitu kinachoitafuna klabu ya Simba, timu yangu, ni viongozi. Yaani hili kitu tutazungumza mpaka dunia itakavyoisha. Ili Simba ifanye vizuri, inabidi ifanye reforms kwa viongozi. Viongozi wamekuwa ni wa kuahidi uongo, viongozi wamekuwa ni wa kutetea uongo, ni kutetea vitu visivyokuwa sahihi. Kwa mfano, baada ya mechi ya jana, ndugu yangu, msemaji tunayemwamini na pamoja na kocha mwenyewe anatoka hadharani anatuambia yeye binafsi anasimama na Doumbia. Wakati Doumbia kabisa hata Geita Gold hachezi. Yaani uwezo wa Doumbia. Doumbia sio kwamba ni mchezaji mbaya kihivyo, mimi kila siku nasema Doumbia ni mchezaji lakini ana quality zake. Kuna klabu za kuchezea Doumbia. Doumbia deserve kuchezea Simba. Simba inahitaji watu zaidi ya Doumbia, watu wa kufanya maamuzi. Viongozi wetu kila siku wamekuwa wanatuahidi pesa ziko benki, usajili hujafungwa, unaendelea. Mwisho wa siku jana tunazalilika. Miaka 6 imepita tumezalilika. Jana tunazalilika, tunaendelea kuzalilika. Kwa mimi viongozi wangu kama hawawezi kutuletea wachezaji bora, bora waachie nafasi waingie watu wengine wanaoweza kutuletea wachezaji.
Kuna hoja imeibuliwa, mashabiki wa Simba mnamlaumu Doumbia ilhali hajakosa nafasi ya wazi, huku Shalulile amekosa nafasi na hawamlaumu. Kwa nini?
Shalulile ni mchezaji mkubwa sana, kafanya makubwa. Yaani profile ya Shalulile ni tofauti na Doumbia. Doumbia asilimia 99.9 tumekuja kumjulia hapa. Yaani hatukuwaza kwamba tutuletea mtu kama Doumbia. Ila Shalulile hata sisi mashabiki wa Simba tulitamani tuwe naye. Kafanya makubwa Mamelodi, moja ya klabu kubwa Afrika. Kwa hiyo wewe mchezaji akifanya kosa bado unakuwa na matumaini naye. Doumbia for the first time anafanya makosa yale yale mechi ya kwanza mpaka sasa hivi. Jana Doumbia akafanya makosa mengi. Touching zake, ana dribble, yani dribble hawezi. Pasi kuzima hawezi kutuliza pasi. Mchezaji huyo hatulizi pasi afu unategemea afanye maamuzi ya kutoa pasi ya kufunga au kufunga. Ni ngumu. Doumbia hana quality za kuchezea Simba. Ana changamoto zake. Ya siku ya Simba Day pale, baada ya kufunga anaokoa. Baada ya kufanya maamuzi ya kufunga mwenyewe anatoa pasi. Ina maana ni mchezaji ambaye bado anahitaji kujifunza vitu vingi sana. Yaani ukisema umvumilie mtu kama huyo, itahitaji umpe miaka miaka na miaka ajifunze ili awe vizuri. Sasa sisi hatuhitaji wachezaji wa kuwavumilia kwa namna hiyo. Simba tumeshatengeneza. Msimu huu sisi tulikuwa tusajili, tulikuwa tunaboresha. Angalia kikosi chetu ni kile kile cha mwaka jana ambacho kimetesa Yanga. Lakini tungepata namba 9 mwenye kueleweka na baadhi ya viungo pale wazuri, Yanga jana alikuwa anafungwa. Safu ya mabeki sisi tuko vizuri, viungo at least ne hatuko vibaya kihivyo, lakini mwawingo tunao wa kutosha. Tulikuwa tunahitaji mmaliziaji tu namba 9. Lakini leo ndugu yangu nikikuuliza Simba, nitajie namba 9 wa Simba, utaniambia ni Doumbia. Hayupo mwingine. Lakini angalia Yanga walivyo serious. Wenyewe wanabomoa kikosi, wanajenga kikosi, lakini wamesajili namba 9 zaidi ya 4. Namba 1 wachezaji zaidi ya 4. Jinsi gani walivyo serious. Leo hii wewe unataka kwenda kutafuta kupambania ubingwa wa Afrika, una namba 9 Garasa ambaye ni Doumbia. Hivi ina make sense hiyo?
Mbona Mkatia tamaa mapema sana.
Tunataka mchezaji zaidi yake. Yaani ukiona sisi tunasema hatumtaki Doumbia, sio kwamba tunamchukia, hapana. Hatumchukii, isipokuwa tunataka watuletee mchezaji zaidi ya Doumbia. Yaani tunataka mchezaji zaidi ya Doumbia. Hiyo ndo maana yetu.
Kwa maana Doumbia hatoshi ndani ya Simba.
Atoshi, Doumbia atoshi. Nazungumza kabisa kwa hasira, Doumbia atoshi. Sio kwamba namchukia, hapana. Hatoshi, hana quality za kuchezea Simba. Simba tuna wachezaji wazuri, tunahitaji wachezaji wazuri zaidi. Ili tumfunge Yanga, tunahitaji kuwa na wachezaji zaidi ya Doumbia. Yanga kuifunga Yanga haitotokea Doumbia aifunge Yanga.
Doumbia hawezi.
Yaani Doumbia impite Baka? Hamna. Ni ndoto. Atili haya unamwachia Selemani Mwalimu. At least hata Selemani Mwalimu, mimi binafsi kama mwana Simba simchukii Selemani Mwalimu kwa sababu nje ya football kuna maisha. Na maisha ni jinsi unavyoishi na familia. Wale wameweka pesa, Selemani Mwalimu alihitaji pesa. Viongozi wangu wanarudi nyuma. Unategemea nini hapo ndugu yangu? Unategemea nini? Alichokifanya Selemani Mwalimu kwenda Yanga ni maamuzi sahihi.
Alichofanya Selemani Mwalimu?
Kwenda Yanga ni maamuzi sahihi kwa sababu tungekuwa tuna nia ya kumhitaji, ofa iliyotangazwa juu yake tungeweka. Tuna shida namba 9, basi kwa nini tungemng'ang'ania tukamwacha? Lakini kitendo cha siku kumwachia, kwa maana hiyo hatuna shida naye. Yaani
Kata kwanza beti yangu ndio sasa. Aha, Selemani Mwalimu amekosea kwenda Young Africans. Amekosea.
hajakosea. Yaani Selemani Mwalimu maamuzi ya kwenda Young African, mimi binafsi kama mwana Simba yuko sahihi 100%. Nje ya football kuna maisha. Na maisha yahitaji longolongo. Maisha ni pesa. Yaani haiwezekani wewe Wydad wametuma taarifa kwamba kuna ofa imetumwa kiasi kadhaa, mnafika, alafu wewe bado unarudisha mguu nyuma. Lengo lake, yani maana yake halisi, maana hiyo tafsiri hiyo kwamba hauna nia naye. Lakini kuna watu wanaona umuhimu wake, ndio maana walipeleka ofa. Sasa yeye mchezaji ameona ofa, watu wamefika ofa, afu ni pesa kubwa, kwani usiende? Ni sahihi, ni sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, acha watu watuchukie sisi mashabiki wa Simba tunaoipenda. Achana na wale wanaoongea kwa kutetea vitu ambavyo haviwezekani. Kuna watu wanaongea kwa kulinda maslahi yao na maslahi ya watu wachache. Sisi mashabiki ambao hatupati manufaa yoyote kupitia Simba, tunaongea ukweli. Acha tuongee ukweli. Yaani uhalisia ni kwamba viongozi wana changamoto kubwa na ndio wanaikwamisha maendeleo ya Simba.
Wana Simba ni kama sasa mmegawanyika. Huyu anazungumza hiki, huyu anazungumza hiki. Hatima ya Simba unaiona wapi?
Mimi binafsi hatima ya Simba kiukweli naiona timu yangu mbali sana. Yaani naiona mbali kwenda chini, sio mbali kwenda juu, kwenda nyuma.
Inazidi kuporomoka.
Inazidi kuporomoka. Lakini ili tuendelee inabidi tufanye maamuzi magumu. Yaani ili wana Simba tupige hatua, tufanye maamuzi magumu. Tufanye reforms kwa viongozi na wachezaji, tusajili wachezaji wenye quality. Kama kuna kiongozi anaona kabisa hana hela, labda mwekezaji hatoshi, akae pembeni. Nitakupa tofauti kati ya viongozi wa Simba na viongozi wa Yanga. Utofauti ni kwamba viongozi wa Simba wana maneno sana kuliko viongozi wa Yanga. Angalia mwekezaji wa Yanga GSM, akiwa anazungumza kwenye speech yake hatumii hata maneno matamu. Unasikia Yanga bingwa.
Neno moja.
Yeye anaondoka.
Yanga bingwa.
Kwa nini Yanga bingwa? Anajua afanye nini Yanga awe bingwa. Lakini sisi sasa tunaahidi msimu huu nimeongea na klabu ya Stuttgart, msimu huu nitawaletea. Hizo zilishapita. Na ndio maana mimi binafsi kama mwana Simba nitamkumbuka marehemu Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa na maana kubwa na alikuwa apendi hizi janja janja. Alikuwa akisema anaahidi. Sasa leo sisi tunaahidiwa bila kutekelezaji. Yaani viongozi wamekuwa maneno. Sisi hawa tulianza nia ya kumtaka Aziz Ki, kama unakumbuka, kutoka ASEC Mimosas. Maneno maneno, wakasema leteni mzigo Aseki, tukarudisha mguu nyuma. Yanga wakapeleka ofa, wakamchukua Aziz Ki. Sisi huyu huyu Allan Okello, Starboy kutoka Uganda. Tulianza Allan Okello baada ya mashindano ya Kafu atakuja Simba. Yanga waliposikia hivyo wakapeleka ofa. Simba wakarudi nyuma. Kwa maana hiyo Simba wanajaribu. Sisi hawa hawa kwa Peter Shalulile, baada ya Shalulile kuagwa, tetesi zilitokea, viongozi wakasema kabisa tunampata Peter Shalulile. Na kweli ukweli kwamba walimfuata. Lakini baada ya kutajua kiasi cha pesa wakarudisha mguu nyuma. GSM akaweka. GSM kitendo cha yeye kujitoa kwenye klabu ya Yanga ndio maana anapata mafanikio. Yaani Yanga wana viongozi makini wenye maono. Wanapofanya maamuzi hawaangalia, wajiulizi, kwa sababu tageti zao ni kubwa. Na unapotaka mafanikio, unapotaka kufanya jambo, usijiulize mara mbili mbili, fanya uone impact. Ndio maana Yanga anatuzidi hapo. Sisi tumekuwa na maneno. Naamini kama tukihitaji kucompete na Yanga kutaka mchezaji, Yanga anatuwini, hatumwezi. Hata huyu nani? Faisali, Yanga wakiwa serious wanamchukua. Sisi ni Faisali, Yanga wewe serious, engineer wewe serious, Anamchukua tena kweupe mchana.
Mnakili wazi kabisa.
Babu, mimi nasema ukweli. Viongozi wa Yanga wana akili na maono na wana nia ya dhati na timu yao kuliko viongozi wa Simba.
Yaani kwenye battle mnyama anamtaka Feitoto, Young Africans anamtaka Feitoto. Nani ana win battle?
Yanga anamchukua asubuhi. Yanga anawini asubuhi kumchukua Faisali. Kwa nini? Unajua kwa nini? Mwekezaji wa klabu ya Yanga ana maneno, yani yeye akifanya maamuzi ni maamuzi. Kiasi gani? Chukua. Engineer kasaini mkataba. Umeona? Sisi pesa ina mlolongo. We pesa mpaka uende ukatoe benki, si ukute labda hata wanatumiaga sim banking. Ifanywe sim banking ipite huku isainiwe saa ngapi? Sisi pale kwenye uongozi wa juu wa klabu ya Simba ndo kuna changamoto. Yaani mwenyekiti upande wa wawekezaji na mwenyekiti upande wa wanachama kuna changamoto kubwa. Huyu wanawake. Na ndo maana ukiangalia viongozi wa Nom kiingia kifua Ibrahim Doumbia, kwa sababu wanajua kabisa ni mbovu, lakini hawataki kujiweka katika hali ya kama wamekosea. Wanataka watu prove sisi mashabiki wrong kwamba sisi ndo hatuoni, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Mchezaji anaonekana kabisa hawezi kuzima mpira, hawezi kufanya mashambulizi yanayohitajika, lakini sisi wenyewe wanatetea, wanamkingia kifua kwamba sisi mashabiki sasa ndo vipofu hatuoni. Wana Yanga wenyewe ni wapinzani wanasema kabisa pale hamna kitu. Jana Ally Kamwe anasema kabisa kwamba wakati wanatambulisha kikosi cha Simba dhidi ya Yanga, wanatoa ile first 11, alisema alitamani hata yeye aingie akamkabe Doumbia. Msemaji anasema hivyo kwa sababu hata mpinzani wetu anajua ubovu wa huyo mchezaji. Viongozi wangu, si tunachohitaji ni wachezaji wenye quality wanaokuja kuitumikia Simba kwa moyo wake wote.
Matokeo haya yamekuumiza sana.
Vibaya mno. Hakuna shabiki wa Simba aliyofurahi. Ndugu yangu, tumefungwa mara ngapi? Hivi leo mimi hii ninakaa na Yanga nabishana naye nini? Yaani mimi nabishana, sitaonekana mweu. Mwana Yanga eti mimi ni bora, bora upi? Miaka 6 na kufunga. Timu ina possess dakika 20, inapotea. Kocha anamtoa Chama wakati Chama ndo kiungo wa timu anayeunganisha timu na kutoa pasi za upendo pale, unamtoa. Kocha unamwanzisha Ibrahim Doumbia. Jamani inauma. Mimi nakwambia kama jana mechi ilivyoisha, kuna beki wangu bora wa Afrika Rushine De Reuck alipiga goti na kuhuzunika sana. Kafuatilie. Hakuna mchezaji aliyeumia kama Rushine. Anaumia kwa sababu quality yake na bado mpaka sasa hivi yuko Simba ni mapenzi. Akifanya maamuzi mchezaji kama yule kwamba ofa inayokuja niondoke, tutabaki na wachezaji gani? Na mimi nawaambia wasipokuwa makini viongozi wangu, tutamkosa Rushine, tutamkosa akina Mpanzu, tutakosa akina Aura, tutamkosa hata akina Ino Ruemba. Sasa wachezaji wazuri wote tutawakosa kwa sababu wanakata tamaa, wanakatishwa tamaa. Leo Sere Gomez anaenda, mchezaji hajacheza hata mechi moja, ananyanyua kombe. Kuna wachezaji wametoka misimu minne pale Simba, hata ile ngao hawajanyanyua. Sasa ni nini hiki? Ni nini hiki? Yanga ametuzidi makombe mengi ya ligi, Yanga ametuzidi ngao nyingi. Afu bado eti ubishane, mimi nitoke nibishane na Yanga eti mimi ni bora. Si nitakuwa nachekesha? Nitakuwa nachekesha. Kwa kweli viongozi wanatuumiza sana. Viongozi wanatuumiza sana sana sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.